Naitwa Gaudens David C. Msuya, ni mkurugenzi wa Furahika Education Organization. Furahika Education ni taasisi ya elimu inajishughulisha na mazingira, utawala bora na masuala ya afya. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya Of Trustee tumekabidhi kiasi cha shilingi 500,000 kwa Mheshimiwa mbunge kwa niaba ya wananchi wake waliopo wilaya ya Namtumbo mkoa wa Ruvuma ili ziwasaidie kwenye zile barakoa kwenye kata ya Ligera, kata ya Matepwende, kata zake Mkongo, aidha pale wanapoweza kuwafikia hao kwenye hivyo vijiji. Basi kwa kidogo tulichonacho tumeona tukabidhi kuiunga mkono Wizara ya Afya na Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kuwataka Watanzania wenzangu tuisapoti serikali, tujiepushe na ugonjwa huu kwa kufuata masharti ya Wizara ya Afya. Utaratibu wetu ulikuwa tupeleke kwa wakurugenzi au kwa wakuu wa wilaya, aidha waganga wakuu. Bahati mbaya sana sisi ofisi yetu iko hapa Dodoma, na mchango wetu tuliona huyu ni mwakilishi wa wananchi kwa niaba ya mkuu wa wilaya, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Namtumbo. Kwa hiyo yeye anawawakilisha. Kwa hiyo yeye ni mwakilishi wa serikali upande wa wananchi. Na nimeanzia wilaya kadhaa ambazo sipenzi kuzitaja, nilishafanya kwenye vyombo vya habari wameona. Kama nilivyosema maelekezo ya Off Trustee na katika kauli mbiu kutoka kumuunga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi naitwa Edwin Amando Ngonyani, ni mbunge wa jimbo la Namtumbo. Nilipigiwa simu na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Namtumbo kwamba kuna kikundi hapa Dodoma kinaitwa Furahika, kinahitaji kuonana na mimi kwa sababu wana madhumuni ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kuhamasisha matumizi ya barakoa pamoja na masuala mengine vitakasa mikono, lakini vile vile kuhamasisha watu waweze kujikinga na changamoto hii ya COVID-19. Kwa hiyo nimewasiliana naye na hatimaye nimekutana naye, na bahati nzuri ni mtu ninayemfahamu, Bwana Msuya, tulishawahi kukutana sehemu huko Kibiti. Kwa kweli nimefurahi sana na niwapongeze sana hii NGO ya Furahika. Hiki unaweza kusema hii hela ni kidogo sana, lakini hapa tuongelee wingi au ukubwa wa hela. Tunachoongelea hapa ile dhamira yao na kutukumbuka sisi wana Namtumbo. Kwa kweli ni NGO chache sana zinazoweza kukumbuka Namtumbo. Namtumbo iko mbali kidogo, tumepakana na Msumbiji kule na sehemu ndogo tumepakana na Malawi. Kwa kweli tunashukuru sana. Tunaishukuru sana hii Furahika kwa namna ilivyofikiria. Mimi sielewi walitumia vigezo gani, lakini kwa kweli ni kwa mara ya kwanza kuona kuna NGOs wanazikumbuka hata wilaya zilizoko pembezoni mwa Tanzania. Hii ni kwangu mimi, hii ni mara ya kwanza. Na hii shilingi 500,000 nitaifikisha kwenye halmashauri. Najua upande wa chama wana mipango yao, na mimi nimeshiriki kukamilisha ile mipango. Hivi karibuni tu umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi umegawa ndoo pamoja na sabuni katika kata zote 21 za wilaya ya Namtumbo. Kwa hiyo hii sasa inaenda kuongeza nguvu na inaenda kuongeza hamasa kwa wengine tena waweze kuchangia juhudi hizi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kutulinda sisi wa Tanzania kutokana na sisi kuwa mpakani. Sisi kule tunapakana zaidi na watu wa Msumbiji. Sehemu kubwa ya eneo letu, mto Ruvuma ule kipande ambacho kinapita, tunapakana zaidi na nchi ya Msumbiji. Kule wenzetu wako mbali kidogo na makao makuu ya Msumbiji, Maputo. Kwa hiyo inawezekana kabisa kukawa na changamoto kubwa huku, lakini serikali makao makuu kule Maputo wasijue. Kwa hiyo sisi tuko makini sana na tuna eneo la mpaka linaitwa Custom. Hiyo kweli linatumika wakati wa vita vile vya ukombozi.
Lilikuwa linatumika kupitisha wapiganaji, lakini vile vile na wakimbizi, na walikuwa wanahifadhiwa katika ile wilaya. Kuna eneo mawili makubwa ya eneo la Mputa pamoja na eneo la Likuyu Mandela yalitumika kwa hifadhi wa wakimbizi, lakini vile vile kuna maeneo ambayo yalitumika na wapiganaji wa Frelimo. Sasa ni eneo ambalo watu wana cross sana. Kwa hiyo katika hiyo niliyosema kwamba nilizopeleka ndoo ambazo zimegawiwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, nilitoa msisitizo kwamba waanzie na maeneo yale ambayo watu ndo wanatumia kuingilia, ikiwa ni pamoja na hicho kituo cha custom ambacho kipo kata ya Magazine, kijiji cha Magazine. Kwa hiyo nitoe rai kwa wana Namtumbo. Kwanza sasa mmeona wapo wengine wa mbali tu wanatukumbuka katika changamoto hii ya COVID-19 au corona kwa kifupi, nadhani inajulikana zaidi na corona, tatizo hili la corona. Wapo wenzetu wako huko mbali Dodoma, na baadhi ya wanachama wa hiyo Furahika ni watu wa mataifa ya nje. Kwa hiyo kwa kweli nitoe rai kwa wana Namtumbo kuwa makini sana. Mipaka yote tuilinde, tuhakikishe kwamba kila anayeingia anafuata yale masharti ya kuhakikisha kwamba hatuenezi virusi vya ukimwi, virusi vya corona katika eneo letu la wilaya ya Namtumbo na Tanzania kwa ujumla.